Mtu
Inasemekana Mayele msimu ujao Msimbazi kwa sababu yuko kwa mkopo Yanga.
Za ndani kama za ndani ni nani au nani? Tunachukua wachezaji wawili Yanga.
Yanga.
Tunachukua beki mmoja afueni kidogo aje pale akae benchi na striker mmoja
ambaye ni Mayele.
Za ndani kabisa tunachukua beki mmoja na striker mmoja.
Mwamnyeto.
Najua tajiri wa kwanza Tanzania ni Mo, na Mo akiamua anaweza kusimama uwanja wa Taifa huu, serikali ni uzieni, alafu nyie mkajenge uwanja Chamazi. Si hela. Sasa utashangaa utakataa. Ananunua uwanja Mo huyu, anautia kule juu, unafunga na kufungua, hata kama kuna mvua unafunga. Matana washo. Alafu kundani anatoa masimu mpulu ya Simba. Kote huko mastika ya Simba kote huko. Mbona ananiambia hivyo? Ananiambia sana nafikiria kununua uwanja mjini. Sasa sijui ni wapi.
Isa, kutokana na ushindi na matokeo ambayo yamepatikana leo.
Ushindi wa Simba, wa Yanga. Yanga ndio ameshinda.
Sawa, draw ambayo imepatikana leo. Unahisi labda zile mbio za ubingwa wa Simba ndio tayari ameshazikosa?
Sisi kama Wamasai wa kiume hatuvai nguo za kike. Ushindi upo na ushindi unaendelea. Ushindi upo na ushindi unaendelea. Kwa hiyo sisi bana mbio za ubingwa ziko pale pale. Ziko pale pale. Lakini tuwaambie tu kwamba watu wanakata tamaa bure. Kwa sababu Yanga ni watu ambao Simba ishawabeba. Sasa hizi mechi hizi ni upotezo wa mapato ya Tanzania. Waache tu Rais Samia hii ligi aisitishe kwa sababu Simba ishawabeba na washaenda. Shida yao nini sasa?
Bwana Issa, mechi imemalizika sare 0-0, lakini wananchi wanasema kama Simba amefurahi sana hivi.
Mungu alikupa hicho kiatu kivue, nibebe, unibebe, alerefa unibebe, lazimeni unibebe, unipeleke salama. Yanga wapata muhaho, Yanga wahaha, Yanga watepeta, Simba waonea huruma. Sasa kwa nini hawakuwafunga bana? Yanga washakubali kabisa. Weupe! Yanga wana kibwaya, sijaelewa. Au kwa ajili ya saumu sijaelewa. Au kwa ajili ya sijaelewa. Lakini respect ziende kwanza kwa Inonga. Kamwambia Mayele kutetema ni mkoani na mechi za kununua. Sio hapa, mimi nipo. Door to door. Mipira kama 7 hivi anachukua mpira. Door to door. Door to door hiyo. International beki mkubwa kutokea Simba. Amefanya vitu vya ajabu sana. Mungu ampe maisha marefu, Mungu amjalie sana. Heshima ziende kwake Chama. Kamlaza na viatu bwana mdogo Fei Toto kala chali hivi. Kaambiwa simama Ami, Ami bara Ami simama. Mimi ndo Chama. Inuka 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 inuka. Chama kamwambia kwa huruma sana Fei Toto kasimama. Lakini penalty ya wazi kabisa. Sijui ilikuwaje ile pena walikataaje, sisi mimi na hatujui. Wameandaa vitu vyao vingi sana Yanga, mageti yamefungwa, magari leo hamna. Ndio ushangae sasa kati ya timu ya mjini na timu ambayo sio watu wa mjini. Wale ndio watu wa bondeni kule kule maji. Kwa hawajui maana ya mjini. Ukija mechi ya Simba hapa wakiwa ni wenyeji Simba, magari mengi hapa, watu wa mjini wapo, mnaoja watu wengi. Angalia leo hata watu ambao mnahoji ni wachache. Hamna watu. Uwanja hujajaa. Kijana Haji Manara kawatukana wananchi ambao ni sisi. Wani hali za chini, wapanda maroli, wapanda daladala ni sisi, ambao wana spika za dawa za panya ni sisi. Lakini sisi watu wale wa chini ndio wajaza uwanja. Na kuibia siri. Na kuibia siri. Sisi watu wali za chini, wapanda maroli, watu wa dawa za panya ndio wajaza uwanja. Kwa hiyo sisi bana ametukana sana, atuombe radhi. Manara atuombe radhi kwamba sisi watu wa hali ya chini, sumu za panya, uwanja hujajaa leo. Aibu. Na leo uwanjani hajaja.
Hajaja uwanjani.
Anajua, si mjanja yule.
Kwa nini hajaja?
Yule mjanja yule. Yule anajificha kwa kwenye matembele, mjanja yule. Na yule ni kama tikiti maji.
Anajificha kwenye Kwa nini ajifiche kwenye matembele?
matembele. Unajua matembele si wajua ni madogo. Kwa hata kama ukijificha unaonekana. Kwa hiyo sasa yeye Haji ni kama Kama tikiti maji. Ukilipasua ndani ile kodo. Kwa so Yanga yule. Yule mnyama yule.
Kwa tuseme
Ah, we mnyama yule. Ah, we mnyama yule.
Acha bwana.
She za ndani hizo. Haji ashangilia chooni. Akiwa sebuleni pale. Yanga akaenda chooni. Simba tali chooni afarudi pale. Ah, we Wanaambia ile mapasi ya Inonga anachukua mpira.
Leo alikuwa anakubali.
Inakuwaje? Ah, tuambie tu Yanga kuhusu swala la kumtoa nje Kanuti. Sio mara ya kwanza. Ngao Hisani walimtoa nje. Hii ya pili wamemtoa nje. Wasicheze rafu za kutoa watu nje. Waseme tu bana, Simba tunawaomba Kanuti anafanya watu wakati upepo. Mtoeni asicheze. Sisi achezi. Ya nini sie? Hatucheza. Sisi Simba tuna huruma. Leo hapa kabisa Yanga mkata upepo kabisa. Yanga mkubali. Wamshukuru sana kipa wao. Akatuza mpira akafanya kama ameumia. Ili Yanga wapumue. Saido out. Yule bwana Fei out. Bro, watu muhimu hao. Kwenda nje ya siala. Upepo hakuna kabisa. Kwa hiyo kwa suluhu ya leo wenyewe ni washindi kwa uwezo wao na timu yao ndogo. Tunawapongeza sana. Lakini all tukutane FA.
FA kwenye final. Nadhani Simba tutoboe. Mayele kawaacha hapo, nadhani kule hata Mayele aliahidi kuwaweka.
Baba FA aliahidi wapi? Sema shumi na deni na Simba. Akaambiwa na Inonga. Deni lako huko ila mimi nipo hapa. Door to door nachukua mpira. Sio kama Inonga anabahatisha. Mayele ni mtu ambaye anavizia. Mtu wa offside sana. Kwa hiyo Simba wana mabeki ambao wanatumia akili. Huwezi kufunga mtu ambaye ana offside. Simba tena watu wakubwa rafiki yangu. Wameingia Sauzi hapo, Sauzi hawajaamini. Sauzi macho yanawatoka. Ndio rafiki yangu Simba hatari bro. Simba hatari bro.
Nimepooza.
Eh.
We mtu katoka kule anafanya hivi. Yanga turumieni tunakuja huko. Jamani tusameheni basi. Alafu eti leo nimshindilie goli 5-2-1 wapi? Why? Wachezaji wazuri ninao mimi. Sijui ni point naongoza mimi. Ni pointi 13. Nacheza pia kwa kuzingatia haki za kibinadamu. Wale nao ni binadamu, wana moyo, wana nyama.
Wamesema wamekukaba.
Wamenikaba wapi? Mimi ndio nimewahurumia.
Wamemkaba Mayele.
Mayele atabaki kwa Mayele tu. Wewe mimi leo nashuka pale tulikuwa na kaka mkubwa Gerard. Shahidi kabisa. Watu walikuwa tunabishana bishana oh hivi kati ya Yanga sijui na hawa. Mayele sijui na nani hatari? Mayele sijui na Inonga. Mbuzi wale mbuzi hawa wame. Waka eti wanajibu
Kigelegele una maneno.
Mbuzi anajibu anamtamka Mayele. Wewe binadamu mwenye akili timamu, hususan shabiki wa pembeni pembeni Simba, unashindwaje kungamua kwamba Mayele ni bora? Mbuzi. Kweli Pointi zinazidi kuongezeka ni 13.
Pointi zinazidi kuongezeka.
Tuna pointi 13, tunabeba ubingwa. Yani wakubali wakatae, ubingwa tunabeba, na sio kwamba mnataka, tunawalazimisha.